Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu sana kupitia Msela TV, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Wewe mdau mkubwa kabisa wa michezo, mdau mkubwa wa michezo, na kukaribisha kwa mara nyingine kupitia hapa hapa kwetu, ambapo napata yale yote ambayo yanakuwa yanajiri ndani na nje ya nchi. Wakati wachezaji tayari wameshafika uwanja wa Kambarage kuwakabili Stand United, hao ni Simba Sports Club ambao wao ni wageni wa mechi hii hapa hivi, ambapo wapo ugenini Shinyanga pale kwa ajili ya kukipiga na timu ya wapiga debe wa pale Shinyanga Stand United. Kikosi tayari kimeshatoka. Beno Kakolanya ndiye ambaye ameaminiwa leo kucheza mechi hii baada ya kukaa bench kwa mechi kadhaa hivi katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini Haruna Shamte namba 2, namba 3 ni Gadiel Marco, lakini namba 4 ni Tyrone Santos, namba 5 ni Kennedy Juma, namba 6 ni Gerson Fraga, namba 7 ni Hassan Dilunga, namba 8 ni Sharaf Shiboub, namba 9 ni Meddie Kagere, namba 10 ni Ibrahim Ajib, namba 11 ni Shiza Ramadhan Kichuya. Lakini substitution yupo Salim, yuko Pascal Wawa, yupo Mkude Simba, yupo Clatous Chama, Deo Kanda, Francis Kahata na Juma Rashid Juma. Huyu ndio ambao wao wanaanzia benchi. Wachezaji wengi ukiangalia katika kikosi hiki cha Simba Sports Club utagundua kabisa kwamba wengi ni wale ambao wamekuwa wakikosa nafasi katika kikosi cha kwanza, na leo hii katika michuano hii hapa ya FA wao wameweza kuanza. Sasa je, tutegemee kwamba wao wataonesha kiwango kizuri sana? Na je, hii ni knockout, ukifungwa umetoka. Unadhani leo wataweza kutoboa ama kushinda katika mechi hii hapa hivi? Tuendelee kwa pamoja kwa sababu matokeo yote nitakupatia hapa hapa kupitia Msela TV. Unachotakiwa ni kusubscribe kwa sababu saa 10 kamili ya leo Stand ndipo ambapo imeanza kukipiga versus Simba Sports Club. Kuelekea mchezo huo, kocha wa Simba Sven Vandenbroeck ameahidi kufanya mabadiliko ya kikosi chake kama ambavyo nimekwambia. Kumbuka kabisa kwa misimu miwili mfululizo Simba haikufika hatua hii ya 16 bora. Je, leo nini kitatokea pale Kambarage Shinyanga? Weka utabiri wako sasa, lakini matokeo yote ni hapa hapa na kupatia. Usiache kusubscribe, kulike na comment, bonyeza alama notification ili uweze kupata habari zote.